Kalumbete ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Songwe. Leo tunaadhimisha kilele cha wiki ya huduma kwa mteja. Wiki hii huadhimishwa duniani kote kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 kila mwaka. Na theme ya mwaka huu ni team service, maana yake ni huduma kwa pamoja. Sasa katika wiki hii sisi kama kiwanja cha ndege cha Songwe tunapokea mrejesho kutoka kwa wateja wetu juu ya huduma zetu ambazo tunazitoa kwenye kiwanja cha ndege cha Songwe, na changamoto kwamba wateja wanaweza kupata changamoto zipi pindi ambapo wanatumia kwenye kiwanja chetu cha ndege na nini tukifanye ili tuweze kuboresha. Kwa mwaka huu tumepata maoni positive sana kutoka kwa wateja wetu, na hii ni kutokana na jitihada kubwa ambayo imewekwa na serikali ya awamu ya 6 kwenye uwekezaji kwenye miundombinu kwenye kiwanja chetu cha Songwe. Na kama ambavyo mnafahamu, kiwanja chetu kwa sasa kinatumika masaa 24. Tuna runway ndefu kabisa yenye kilomita 3.3 na imefungwa taa za kuongozea ndege ambazo zinasaidia kutua na kuruka ndege nyakati zote, mchana, usiku, hata wakati wa hali ya hewa ambayo ikiwa ni mbaya. Lakini sambamba na hilo, serikali bado imeweza kuhakikisha usalama wa ndege na abiria wake. Tumejenga uzio wa kisasa kabisa ambao kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto. Watu walikuwa wanaweza wakakatiza, wanyama wanahatarisha usalama wa ndege chombo wakati kinatua na kuruka. Lakini sambamba na hilo kabisa, serikali imejenga jengo la kisasa kabisa. Tumefika kule, tumepita, mmeona lipo kwenye zaidi ya asilimia 99. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 500,000 kwa mwaka. Ni jengo la kisasa kabisa, linaenda kutatua changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakabili abiria wetu wanaopita kiwanjani kutokana na msongamano ambao wanaupata wakiwa kwenye eneo la departure. Lakini uwepo wa jengo hilo unaenda kuongeza comfortability kwa abiria wetu, lakini pia unaenda kuibua chachu kwa abiria kuweza kutumia kiwanja chetu, kwa sababu sasa mazingira yanakuwa ni rafiki na wanakuwa wanafurahia zaidi. Lakini sambamba na hilo kwamba sisi kama viwanja vya ndege hatuwezi kusimama peke yetu bila wateja, na hawa wateja tunao aina mbili, kuna wateja abiria, lakini pia na wenye mashirika ya ndege. Tumeona serikali hivi juzi tu, wote ni mashahidi kwamba wamezindua ndege mpya ya Air Tanzania ambayo ni Boeing 737 Max. Hii inatuhakikishia kabisa kwamba kwenye upande wa miundombinu ya ndege kwamba umma tunaudhihirishia kwamba waje, kwa sababu Air Tanzania pia imeongeza uwezo. Kwa hii inatoa assurance kwamba kwenye kipindi cha nyuma kulikuwa kunaweza kuwepo na delays, wakati mwingine cancellation ambazo zilikuwa zinawafanya wakate tamaa kutumia viwanja vya ndege na wafikirie kutumia mabasi, reli. Lakini kwa sasa uwepo wa ndege nyingi na serikali jitihada ambazo unazifanya unatoa uhakika kwa abiria wote ambao wanategemea kutumia viwanja vya ndege kuhakikishiwa safari zao wakati wowote.
Majina naitwa Mr. Abel Boniface Nyamenda, ni kaimu meneja wa mamlaka ya hali ya hewa nyanda za juu kusini magharibi. Tuko hapo uwanjani, uwanja wa ndege Songwe, katika adhimisho la wiki ya wateja. Sisi kama taasisi ya mamlaka ya hali ya hewa tunafanya jukumu moja kubwa la kuweza kuwahudumia wateja ili kuhakikisha kwamba safari zao za ndege zinafanikiwa. Tukishirikiana na mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka ya usalama wa anga. Kwa kuwa tumekuwa katika adhimisho la wiki hii, tunataka kupenda kuishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao imeendelea kufanya katika viwanja vya ndege, usalama wa anga pamoja na mamlaka ya hali ya hewa. Binafsi nikielezea uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni uwekezaji mkubwa wa rada ya hali ya hewa ambao hivi sasa tunavyozungumza uko katika hatua za mwisho katika vilima vya mlima Kawetere hapa Mbeya, mkoa wa Mbeya. Rada hii tunatarajia itakuwa imekamilika mwezi wa 12 mwaka 2023, na itakapoanza kufanya kazi itasaidia sana katika swala la safari za anga na huduma zingine za kijamii hususan katika tabiri za hali ya hewa.
Naitwa Fredi Mbele, ni meneja wa mamlaka ya usafiri wa anga kiwanja cha ndege cha Songwe. Kuelekea mwisho wa wiki ya huduma kwa wateja, kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana wateja wetu ambao wamekuwa wakikitumia kiwanja chetu cha Songwe kwa usafiri. Ni kiwanja ambacho serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Kama mnavyoona, tunalo jengo jipya la abiria, Tunazo taa za kuongozea ndege wakati wa usiku, lakini vile vile hapa karibuni Mamlaka ya Usafiri wa Anga imesimika mtambo mkubwa wa kuongozea ndege upande huu wa mashariki mwa Tanzania, rada. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma salama kwa anga letu la Tanzania, lakini na viwanja vyetu vya ndege kama nilivyosema pale mwanzo. Sasa hivi uwanja wetu wa ndege wa Songwe una uwezo wa kupokea ndege wakati wa usiku. Ni maendeleo makubwa. Wateja wetu wanaweza wakatumia usafiri wa anga wakati wowote kutoka Mbeya kwenda sehemu zingine ambapo ndege zetu zinakwenda. Ni uwekezaji mkubwa. Na pia jengo letu la abiria ambalo litazinduliwa hivi karibuni litakuwa na uwezo wa kubeba abiria wengi zaidi, kuwahudumia abiria wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo serikali yetu imewekeza katika uwanja wa ndege. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mteja wetu anajifeel, anakuwa comfortable, anahisi kuhudumiwa, kuthaminiwa. Ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tuko hapa leo kuhitimisha wiki ya huduma kwa wateja, kuonyesha thamani ya wateja wetu kwetu, kuonyesha jinsi gani tunavyoweza kuwathamini na kwamba tuko nao pamoja. Tunataka wajisikie kutumia uwanja wetu wa Songwe mara kwa mara.